Ni siku nyingine tena, ni siku nzuri, ni siku yenye shamla shamla za kutosha. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa Zaleo TV, ukiwa mpenzi wa kitu fulani, yani lazima uwe na shamla shamla za kutosha. Hasa ukiwa mpenzi wa soka ama shabiki wa soka kindakindaki, huwa napata furaha sana kuona timu za nyumbani zinashabikiwa vilivyo na wanaziunga mkono ipasavyo. Mmoja kati ya watu ambao naweza nikawatolea mfano ni mashabiki wa Simba na Yanga. Wamekuwa ni watu ambao wana shamla shamla, wanazipenda timu zao, wamekuwa wanajivunia na timu zao. Honestly, mashabiki wa Simba ni mmoja kati ya watu wa kipekee sana kwa Tanzania bara kwa sasa, baada ya kuwa vinara katika soka na kuwa manguli kwa msimu huu wa michezo Tanzania bara 2019 2020. Moja kwa moja kocha wa Simba mtu mzima Aussems ameweza kumzungumzia Ajibu baada ya sasa hivi kurejea baada ya kuwa na majeruhi kwa muda mchache, lakini amerejea tena katika kikosi cha Simba Sport Club na kufanya makubwa zaidi. Lakini kocha huyo Mbelgiji kaweza kuzungumza machache na mashabiki wa Simba na kuwajuza kuhusiana na mtu mzima Ibrahim Ajibu. Na imekuwa ni habari kubwa katika michezo na wale nguli wafuatiliaji wa michezo. Lakini habari kamili ni kwamba kocha mkuu wa Simba ambaye ni Mbelgiji Patrick Aussems ana imani kubwa na kiungo wake mshambuliaji Ibrahim Ajibu baada ya kurejea kikosini hivi karibuni akitokea kwenye majeraha. Lakini kauli hiyo aliweza kuitoa mara baada ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Bandari FC ya nchini Kenya uliopigwa juzi Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uliomalizika kwa Simba kushinda bao 1-0, bao lenye mbwembwe, bao la Ibrahim Ajibu ambalo ameweza kujitanua kiungo chake na hatimaye kuweka waya wavuni lililofungwa na kiungo huyo fundi. Lakini Ajibu hadi hivi sasa amecheza michezo miwili ya ligi kuu bara kati ya minne, huku akitengeneza nafasi moja ya kipekee ya bao lililofungwa na Mnyarwanda Meddie Kagere. Moja kwa moja akizungumza na Champion Jumatatu, Aussems alisema kuwa kiungo huyo ameshindwa kuonyesha uwezo wake kwenye michezo miwili ya ligi kutokana na kutokuwa na pre-season nzuri kwake baada ya kupata majeraha. Kama ambavyo tunafahamu hata wenzetu Marekani ama wenzetu Ulaya, kiungo anapopata majeraha huwa kuna muda wa kupumzishwa ili akae vizuri na akirejea uwanjani iwe ni mikiki mikiki. Na hii imemtokea Mbwana Samatta hapo katikati akiwa Tanzania, aliweza kupata majeraha na alipofika Jenki wakampumzisha kwa ajili ya mazoezi na aweze kulikava kwa ajili ya kujiandaa na mechi ambazo zilikuwa zikiendelea huko Jenki. Lakini kocha huyo wa Simba Patrick Aussems alisema kiungo huyo tayari ameanza kurejea fitness yake, huku akiamini kwenye michezo ijayo atazidi kuonyesha kiwango kikubwa zaidi ya alichoweza kukionyesha walipocheza michezo ya ligi na Kagera Sukari, bila kusahau Biashara FC na huu ambao umeweza kumalizika na Bandari FC. Lakini pia aliweza kusanuka na kuzungumza machache kwamba maswali napokea kuhusiana na kiwango cha Ajibu, labda niwaambie ni kati ya viungo bora wenye uwezo wa kuchezesha timu na kubadili matokeo ndani ya dakika 90. Kikubwa kilichosababisha ashindwe kuonyesha ubora wake ni majeraha yaliyomuweka nje ya uwanja kwa muda mrefu na kusababisha kutokuwa na pre-season nzuri kwake, na hiyo iliweza kusababisha kukosa michezo miwili ya awali ya ligi. Hivyo ninaamini kadri atakavyokuwa anacheza mechi za ligi basi atazidi kubadilika na kuonesha kiwango kikubwa. Aliyasema hayo kocha huyo wa Simba Patrick Aussems kwa kuwatoa hofu mashabiki wa Simba wote ambao walikuwa wanaona kwamba kiwango cha Ibrahimu Ajibu hakilizishi. Kocha ameweza kulijibia hilo na kuwapa taarifa wana Msimbazi wote na mashabiki wa soka ambao wanaendelea kuifuatilia Simba Sport Club. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii na burudika na kuwa na furaha sana pindi ninapoenda sambamba kwa kufuatilia habari na matukio mbalimbali ambayo nazidi kukuwekea. Mimi sina la ziada. Kama ni shabiki wa Simba unaweza ukadondosha neno lolote hapo, ukutane na wana Simba, tuungane kwa pamoja. Nyumbani kwanza, ugenini inafuata. Shukrani sana kwa uzalendo wako. Endelea kutufuatilia Zaleo TV, tutazidi kukuhabarisha na kukupa habari kem kem za kimichezo bila kusahau burudani. Na kutakia siku njema.